Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika darasa ya sita chini ya unwani inayosema limadha khalaqana Allah, kwa sababu gani ametuumba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tulikwisha kuanza maelezo ya nukta hii katika darasa iliyotangulia. Sasa hivi tunaanzia katika kipengele kwamba aya ambayo ilitajwa kuwa ni dalili inayotaja lengo la kuumbwa mwanadamu, nayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na majini ila waniabudu. Tulisema aya hii ama uslubu wa maneno haya ni tofauti na lau kama angelisema moja kwa moja nimewaumba binadamu ili waniabudu. Aya hiyo, yani maneno hayo sio aya, maneno hayo yangelikuwa yanaelezea lengo la kuumbwa mwanadamu kuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, lakini bila ya kufunga. Yani baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza Jalla anaweza kuabudu na kitu kingine, au pamoja na hili lengo la kuumbwa kwa ajili ya ibada, pia inaweza kuwa ingelikubali kwamba ameumbwa kwa malengo mengine. Lakini maneno yalivyokuja yameanza kwa kukanusha, sikuwaumba binadamu na majini ila waniabudu. Tofauti kabisa na sentensi ile ambayo tumeikadiria ingelikuwa nimewaumba binadamu na majini ili waniabudu, na hii sentensi inasema sikuwaumba binadamu na majini ila waniabudu. Hii ambayo ni aya inafunga kwamba hakuna lengo lolote aliloumbiwa mwanadamu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tukawa tumesema mambo mengine katika harakati za maisha yameruhusiwa kama dharura ama haja iliyojitokeza ambayo yahitajia na yenyewe ipewe nafasi, lakini sio lengo. Mpaka tukatoa mfano wa mtu ambaye anasafiri anakwenda Bukoba ama Kigoma kwa mfano. Ikafika time fulani wakapita katika mji wa Dodoma kwa mfano, alafu wakapita katika hoteli kwa ajili ya kuchimba dawa na kupata chakula. Tunasema kushuka katika eneo hili ni jambo limejitokeza, si lengo la safari. Yani mtu hakupanda gari lake ili akashuke Dodoma, ila kushuka Dodoma ni jambo ambalo limejitokeza. Sisi kuiendeleza dunia yetu kwa upande wa majengo, makazi, kuiendeleza dunia yetu kwa miundombinu mbalimbali kama vile barabara, kuiendeleza dunia yetu kimawasiliano, ikawa Muislamu, yani binadamu wa mashariki anawasiliana na binadamu wa magharibi. Kwa hakika sijui niseme lugha gani ambayo watu watanielewa. Hili si lengo la kuumbwa mwanadamu, kwa sababu mambo haya kiasili sio ibada. Ibn Uthaymeen alipata kuulizwa, hal talabu arrizqi ibada, je, kutafuta riziki ni ibada? Akasema laisa biibada. Alikuwa anamaanisha hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja kuna mambo yani ambayo ni sio ibada na wala hayana thawabu za akhira, na mengine akataja kuwa ni ibada na yana thawabu za akhira. Chukua kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Almalu walbanuna, mali na watoto. Angalia mali, mali hapa kunaingia vitu vingi. Miundombinu ya maisha yote inaitwa ni mali. Barabara ni mali, ndege ni mali, ni vifaa vya usafirishaji hivi, vifaa vya mawasiliano hivi, vyote hivi ni almalu. Kitanda kizuri almalu. Walbanuna, na watoto. Zinatul hayati dunia, angalia ni mapambo ya maisha ya duniani. Angalia akataja kitu cha pili, walbaqiyatu salihatu, na mambo bora yenye kubakia. Khairun inda rabbika thawaban, ni bora kwa Mola wako kwa upande wa thawabu, kwa upande wa malipo. Ni bora mambo hayo kwa upande wa malipo. Ina maana haya mangine sio thawabu wala sio malipo, hayakupatii thawabu wala malipo. Almalu walbanuna wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa liman amana, mali zenu na watoto wenu havikuwa ni vyenye kuwakurubisha kwetu sisi kwa ukaribu, isipokuwa yani, lakin imani illa, na hii ni istithnau munqati, ni illa man amana, yani lakin imani ndiyo ambayo inamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali nyinyi mwayapa kipaumbele maisha ya dunia. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa alhayatu dunya wal akhira, na akhira. Yani kuna mambo hapa hapa duniani lakini ni ya akhira, khairun wa abqa, hayo ni bora na ni yenye kubakia. Na ndio maana ukirudi kabrini hautaulizwa swali litakalokupa fursa ya utaje kitu kikubwa ulikifanya cha kidunia, labda ulivumbua mawasiliano ya nini ya internet.